Tano.
Jezi gani imekuvutia zaidi?
Mimi kwa kweli jezi ya njano imenipendeza, jezi nzuri na ubunifu mkubwa. Yaani kiuhalisia kwa jezi hizi hapa za klabu bingwa bwana, Sheria Ngoi upe mawe wako kuna jezi ya njano, umecheza kama Pele. Yeah.
Kuna jezi watu wanasema inafanana ya mwaka jana, kweli?
Hakuna jezi inayofanana na mwaka jana. Yaani kila jezi ina tofauti yake, kila jezi ina ladha yake. Hata ukiangalia, afu za mwaka huu ni tofauti. Yaani ukivaa jezi kama una mkono, jezi inakaa kabisa. Hakuna jezi ambayo imerudiwa. Jezi zote ziko tofauti kabisa, kuanzia maua, upangiliaji mpaka kola. Hakuna inayofanana ya mwenzake.
Tofauti hii na jezi za wale kule nini?
Za msimu uliopita
Za wale kule.
hasa zile mpaka leo, unajua hii vurugu unaiona hapa. Yaani wangeipata wale wa upande wa pili nadhani wangefanya sherehe, lakini sisi tumeamua kutangaza kwamba jezi zinatoka tarehe fulani, lakini watu uliowaona hapa ni zaidi ya wale wa kule mara mbili, sababu jezi zao unajua ni za kawaida, hawana mbunifu mzuri. Wewe unampelekeaje lile gauni mtu nani atanunua? Wewe angalia watu waliokuja hapa kwamba wanaipenda Yanga, wanasupport timu yao, wanataka kitu kizuri, na ndio kitu kilichokuja kutokea. Walizokuwa wanaziona kwenye picha na ndio wamekuja kukiona kitu live. Na mpaka sasa hivi asilimia karibia 70 jezi zinakaribia kukata. Nadhani wengine tulikuwa hapo tangu jana usiku, leo asubuhi jezi zinaelekea kuisha, na sidhani kwa baadaye kama kutakuwa kuna jezi tena. Yeah.
Engineer Hersi, rais wa vilabu barani Afrika. Kuna moja imeharibika. Mbona mnasema kule iliharibika ya wale kule? Kwani wale waliruhusiwa kupiga kura?
Bwana, unajua kila mtu ana moyo wake. Mimi naamini kulikuwa kuna chokochoko. Kwa hiyo katika zile chokochoko zake mmoja ndo akaingia karibu. Lakini mimi sina imani kama ni yule. Kuna mtu tu pale pale, tusiwape sana attention kwa sababu sisi kesho tuna mechi. Acha rais engineer, rais wa vilabu vya Afrika aendelee kula bata, aendelee kula mashavu na aendelee kuwepo Yanga.
Kwa hiyo Simba sasa hivi rais wao ni Engineer Hersi.
Yaani watake wastake. Yaani Yanga, unajua Yanga ni kama upepo wa kisulisuli. Ukienda huku na ukuta, ukienda huku na ukuta. Na Yanga ni kama vile mafua. Kila mtu anayo yani. Ndio maana Simba sasa hivi sasa sisi wako chini yetu. Engineer akisema kwamba Simba leo mtalala saa 1, mnalala kweli. Ndio kilichobaki sasa hivi.
Watu wanasema hicho cheo cha kapewa watu. Cheo hiko kilikopata akipo zamani.
Angekuwa kapewa wasingepiga kula. Kwa sababu kile cheo cha kupewa ni kwamba unakabidhiwa, lakini ni cheo cha kupigiwa kula kama anavyopigiwa rais wa Tanzania, kama anavyopigiwa rais yoyote yule. Kwa hiyo watu wamepiga kula, wameona Hersi anafaa na pia wakampa maua yake na wakampa cheo chake. Yeah.
Al Ahly wapo na leo wamefanya mazoezi. Wako mjini, wamekuja kama kawaida na mapipa ya maji, hawanywi chochote wala hawali chochote, wametoka nacho Misri.
Tunachoshukuru Mungu wamebeba mapipa, na kwa mapipa hayo nadhani ndio watarudi nayo hivyo hivyo. Sisi tuna imani kesho tunachukua ushindi. Kama sio goli 2 basi goli 3-1. Yeah.
Vipi?
Yaani sisi kesho tuna goli 2 zetu pale. Zikizidi sana 3. Tukionea huruma sana tutatoka 2-1. Yeah.
Watu walishindwa kuwafunga.
Sare si wazee wa sare, na ndio maana mpaka sasa hivi hawana matumaini, na kesho wenyewe ndio wanawahi kufa, afu sisi ndio tunafuatia. Kwa sababu wenyewe Simba wanaanza kupata huzuni, sisi tunakuja kuwapa furaha. Yeah.
Msuli upo?
Msuli upo, msuli nilikuwa nao lakini vyote nimeshavigawa sababu watu wameona kwamba Dolo kavaa msuli, Dolo alikuwa ametinga jezi mapema sana, mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo zote watu walivyoona vile nimewauzia, nikaambia na bless kesho mje uwanjani, mje mshangilie, mje mpate matokeo mazuri. Yeah.
Wanasema mnachokifanya nyinyi haijawahi kufanyika na nchi yoyote duniani.
Ndio hiki sasa unachokiona. Yaani hakuna mwananchi ambaye amebaki nyumbani kwa sasa hivi. Kwanza walioko mikoani wote, hapa nikikwambia nina simu za watu 500, kila mtu alikuwa anataka jezi. Na ndio amekuja kukiona sasa jezi zimenunuliwa. Yaani zinachukuliwa kama ule unamtaka Roho Mtakatifu, sasa unataka kukata roho, ndio jezi za Yanga zinavyoenda. Yeah.
Unadhani kwa nini Salim Try Again hajawa rais wa vilabu licha ya kusifiwa timu yake inacheza mpira mzuri kuliko Mamelodi?
Unajua wale bwana watu wa chenga chenga, watu wa fitna. Unajua siku zote Mungu anampa yule mtu anayetenda mema. Sidhani kama Try Again alikuwa na vigezo vyote. Kwanza hana uwezo huo, hana uwezo wa kuongoza. Atamuongoza nani? Kashindwa kuongoza timu yake. Hata angalau iwe inafunga hata 2-1, lakini wenyewe ni wazee wa sare, wenyewe wa kubinya, wakipewa hela hatimizi. Aongoze wachezaji wao wazee.
Bwana, shukrani.
Asante.